Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment. Ni kwamba vuguvugu la Tanashadonna Oketch pamoja na Diamond Platnumz linaelekea kupamba moto, ambapo tunaona wakati ilikuwa haposti kitu chochote, na pia tunaona anaweka picha huku anafuta na tukaona aliweza kumunfollow Diamond Platnumz, lakini pia tuweza kuona alikuwa hapigi picha yoyote ya mtoto wake Naseeb Junior. Sasa watu waliweza kujiuliza kwa nini ameweza kuposti picha ya video zikimuonyesha NJ akiwa anacheza. Hii ilitokea tu baada tu ya kuona nyimbo mpya ya Diamond Platnumz ikitoka, na nyimbo hii tunaona ni kwamba Diamond alikuwa kama amegusa pale kwenye kidonda ambacho kwa muda mrefu Tanashadonna Oketch alikuwa katika maumivu sana ya mapenzi. Nikisema hivi namaanisha kwamba waliweza kupendana sana na hawa wawili waliweza kukubaliana vitu vingi sana, na kitu ambacho kinamuuma sana Tanashadonna Oketch ni kuona kwamba aliweza kusacrifice maisha yake kwa ajili ya Simba na akaweza kujiachia mno na kuweza kumpa kila anachokitaka Simba kwa ajili tu ya maisha yao yazidi kuwa mazuri. Na tukaona changamoto zikawa nyingi sana, maneno ilikuwa minong'ono ilikuwa ni mingi sana, na hata upande wa pili tunaona kule SA, nazungumzia South Africa, walikuwa wanazungumza mambo mengi sana, na tunaona Diamond aliweza kumfanyia vitu vingi sana Tanashadonna Oketch, na tunaona aliweza kumnunulia gari ya aina Prado, na hii ilikuwa ni kuonyesha kwamba anamkubali sana Tanashadonna Oketch, na pia ni kwa sababu aliweza kumletea zawadi ya mtoto, na kwa sababu Diamond tunajua kabisa kwamba yeye anapenda watoto, na pia alipopata zawadi ya mtoto kutoka kwa Tanashadonna Oketch ni kama ilikuwa ni zawadi ambayo ni ya upendo kwa Diamond, na ndio maana akaamua kumnunulia gari, japo gari hilo lilibaki kwa Simba, lakini lile gari Diamond alimnunulia Tanashadonna Oketch pamoja na mama yake Mama Dangote, alimnunulia V8. Sasa hii video inaanzaje? Ukianza kuangalia mwanzoni kabisa video hii tunaona inamuonyesha ni Diamond akiwa na video vixen mmoja ambaye ni white. Sasa video vixen ambaye ni white, na tunaona ni kama ana asili ya uzungu hivi, na tunaona tunalileti sasa na jinsi ambavyo anafanana na Tanashadonna Oketch, yani the way ambavyo jinsi ambavyo Diamond alikuwa na Tanashadonna Oketch, kwa sababu madam tunajua sio mweupe kwa hivyo kama Tanasha, na pia hana uzungu wowote, bali hii nyimbo ilikuwa tu ni mahususi kwa Tanashadonna Oketch, na aliamua tu kuitoa tu ili aweze kuona reaction ya Tanashadonna Oketch. Je, anakumbuka? Anakumbuka vizuri walikuwa wanaenda Hotel Verde, anakumbuka vizuri walikuwa wanaenda sehemu na sehemu, wakiwa wanajifungia chumbani, wakiwa wanafanya mambo yao na vitu kama hivyo. Sasa tunaona video hiyo, mwanadada ameweza kuplay part kama Tanashadonna Oketch, lakini Tanasha naye pia akaona anyway, ngoja nikujibu ndugu yangu, ngoja nikujibu, na hii inabidi nikujibu kwa staili ya tofauti. Akaweza kupost video za NJ, na kitu hiki watu hawakuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Tanasha pamoja na Diamond. Je, kuna kitu gani ambacho kimeweza kumfanya Tanashadonna Oketch kuweza kuiposti ngoma hiyo? Tanasha sio mtu wa kiki kama Zari kuweza kumwambia mtoto acheze ngoma hizo, lakini inasemekana kwamba Tanashadonna Oketch aliweza kumuonyesha Diamond mtoto wake, nazungumza NJ, lakini pia inaonekana kwamba Tanashadonna Oketch alikuwa anamaanisha kitu fulani, kwamba ameamua sasa kwa kipindi hiki aweze kuonyesha kwamba yeye yuko na mtoto wake NJ, Na haijajulikana kama bado yupo au ameondoka, lakini inaonekana bado wako pale 254 na wanafanya mambo yao mengine. Na inawezekana kabisa kwamba Tanashadonna Oketch ameamua kufanya kitu hicho kuweza kumuonesha mwanae NJ, lakini pia kuweza kuonyesha wanavyo have fun, wanavyofanya hivi, wanavyofanya hivi. Na pia hii inawezekana kabisa kwamba kumvutia Diamond Platnumz na pia kuweza kurudiana na Tanashadonna Oketch. Sasa ni kwamba yeye Simba mwenyewe, Diamond kama Diamond hajatoa tamko lolote. Yeye yuko busy na kupromote ngoma yake izidi kuweza kwenda mbali, na jana akaweza kuweka official na Anzaji dance moves, shout out to these amazing ladies, akaanza kuwataja pale, kuna Angel Nyigu, kuna Nzoa Amir, Shamoti Z, Baby Drama, Lucy Official, Niza Salim, Kizomba Dance na Kizomba, au sio? Kwa hiyo kaweza kuwatag pale dansa wake, na Diamond tunajua alianza mziki kama dansa kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo Simba hajatoa tamko lolote, lakini in fact aliweza kutoa ngoma hii, na hii ikawa ni mahususi kabisa kwa wale alikuwa anawapenda, na ni kama anatamani tena kurudiana naye Tanashadonna Oketch, kwa sababu tunaona ameweza kuvujisha siri kwamba yeye mwenyewe akisikiza ngoma hii ni kama anapata hisia za kumpenda mtu, na kupata hisia za kumpenda mtu maana yake ni kwamba anatamani tena aweze kurudiana na Tanashadonna Oketch na kuweza kukumbushia enzi zao ambazo walikuwa pamoja. Ni kitu ambacho Diamond Platnumz anatamani sana kuona anarudiana na Tanashadonna Oketch, kwa sababu tunajua waliachana kwa sababu ndogo ndogo tu ambapo mambo hayakuwa mazuri, na ni kitu ambacho kiliweza kufanya watu wajiulize ni kitu gani ambacho kiliweza kutokea kwa Diamond mwache na Tanashadonna Oketch. Kwa hiyo sasa hivi Tanashadonna Oketch ameonekana kupambana na staili yake na pia kuweza kuishi katika cycle yake ya maisha pasipo kujihusisha tena na Tanashadonna Oketch, ingawa anaumia sana. Pia Mama Dangote bado anaendelea kumuita Diamond Tom Kaka, na hii inawezekana kabisa kwamba mambo si mazuri. Wanatamani sana kuona NJ akiwa na babake. Kwa mfano Mama Dangote akasema Tom Kaka NJ, akaweka baba na mtoto, hashtag inaanzaje? Sasa watu wakaja wakasema kwamba Tom Kaka anavaa misalaba analizika, hiyo staili ni ya muda mfupi, eti ni Muislamu. Haya bwana. Kwa hiyo tunaona tu jana mambo yamezidi kuwa mazuri, na kiukweli issue ndo kama hiyo iliweza kutokea. Je, kweli Diamond na Tanasha kuja kurudiana siku za usoni? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kushare, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.